Mjambo wa ndugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe nakuwa mbele ya mikrofoni ya Holly Official number one kabisa. Leo ni tariki 8 mwezi wa pili mwaka wa 2025 kabisa, hapa nikiwa kwenye studio ya Holly Official number one kabisa. Leo tutazungumzia thème ambayo inasema unasema nini na weye? Unasema nini na weye kwa ajili ya nchi yako? Kongo ni nchi yetu na tuko na vya kusema kwa nchi yetu. Population ya Kongo, tusiikale kimya, musinyamanze kimya, tuko na vya kusema kama vile mnavyojua, tuko na vya kusema kabisa, na hapa ni kitu ya mzuri sana. Tuko na vya kusema hapa mjini Goma. Leo mvua imenyesha kabisa ya kutosha mjini Goma, précisément hapa Mubirere mwaveni Mapendo kabisa, mvua tumeiona, nawaza ni Goma mzima. President Fatshi Béton anasema ya kwamba ni lazima M23 ifungule aéroport na batoke mu ville ya Goma immédiatement, kusudi vingine vyote procédure ya diplomatie iendelee mzuri, juu hakuna gisi banaweza fanya diplomatie mu avance ya adui. Hakuna gisi banaweza fanya diplomatie na adui iko napiga masasi, iko naendelea kufanya affaires zake. Comment et pourquoi banaweza lomba Tshisekedi kusema kwamba aongee na M23 ama aongee na ba alliés ya M23, mais M23 yo abayambie il faut idépose arme na barudie nyuma, baache ville ya Goma wazi, njo sasa kukuwe maongezi. Unasema nini na weye kwa hii kitu? Leo kama vile mnavyojua, saa 2 na miniti 46 za asubuhi, wakuu viongozi walianza kufika katika muji wa Tanzania, Arusha, na hapa kabisa ilionekana ya kwamba walikuwa wameandaliwa kabisa meza kubwa ya maongezi. Ni hawa ni wakubwa wa mainchi mbalimbali za SADC na EAC ambao walichangana kabisa kupana mawazo yao kwa ajili ya vita hivi vinavyofanyika katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na hapa kabisa William Ruto ni yeye ambaye aliyeongoza na ni yeye aliyetumia hao watu kwa kuwaambia ya kwamba muje tuongee sote pamoja, tutie mafikiri yetu pamoja kwa ajili ya vita hivi, maana tunaona vita hivi vina makali yake tofauti na vita vingine vyote. Na hata hivi sasa watu wa president wa Afrika walikuwa wanadhania kama ni vitu vya mzaa, vitu vya mchezo. Sasa wanaanza ona kama ni vitu viko makali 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 sana. Na hapa kabisa William Ruto anasema ni sisi ambao watu wote, milioni na milioni ya watu inatazamia kupata suluhisho kwetu kwa ajili ya vita hivi ambavyo vinapitikana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na tunapashwa toka hapa na kunakuwa suluhisho ama kunakuwa jibu moja ambao tutakuwa tumepatia watu, sababu ni lazima watu wajue ukweli na tuingie ndani ya ukweli ya vitu yote jinsi gani inavyokuwa. Na Samia Suluhu wa Tanzania amesema ya kwamba tusipoangalia vizuri, avenir itatuuliza hivi vyenye tuko ndani. Tusipochemua hii shida ya Kongo, tunaangalilia batu milioni banakufa, wamama wanabakwa. Huyu ni Samia Suluhu, mama wa Tanzania, mwenyekiti huko kabisa wa Tanzania, amesema ya kwamba tusipoangalia vizuri futures, ama futur itatuuliza hii wakati ambao tuko tunapitisha hapa kwa muda huu, maana watu wanakufa nchini Kongo, tunatazamia tu, tunaangalia tu, tunapiga mikono, lakini shida ingali, tutaangalia na avenir itatuuliza hivi vyenye biko hapa. Waprezida wengi walihusia kabisa kwa mahusia hii kabisa, walifika kabisa kwa invitation ambayo kabisa ilitolewa, lakini wetu akwenda Tanzania, alituma premier ministre wetu kabisa, naye alikuwa pale, Mama Judith Suluhu. Sikumbuke tena. Okay, ni vile yaani Judith alienda kule kabisa kwa kusikiliza kitu gani kinachoendelea ndani ya réunion hii ambayo iliyofanyika kabisa, ama mkutano huu ya wapresidenti wote ambao wameongoza nchi za Kiafrika. Hapa kabisa nawaza ni kitu moya mzuri sana, na wengi walikamata spika ama walikamata neno na wote walishota kidole Rwanda, wakisema ya kwamba Rwanda wewe njo shida wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Rwanda wewe umeingiza majeshi yako. Rwanda wewe yani wameshota kidole kabisa. PKME mwenyewe alikuwa amekaa kabisa, akikaa kitako, naye alihusia pale kabisa, akiwa yeye mwenyewe peke yake alikuwa pale kwenye maongezi haya kabisa, na alikaa kitako kabisa, alikaa kimya. Na president wetu naye alikuwa Kinshasa ndani ya biro yake kabisa, na hapa aliongea, anasema no, mimi sina problème zaidi sana isipokuwa M23 inabidi itoke katika maeneo yote imesha kukamata, ifungue njia ya aérienne ama aéroport ifunguke, na majeshi wao watoke katika muji wa Goma warudie kilometre mingi sana, ili kwamba maongezi iongelewe. Pasipo ile hakuna mengine kabisa ambayo tunaweza tukafanye kabisa, isipokuwa watie kwanza bunduki yao chini. Mnakumbuka kama M23 ilisema yoyo yenyewe ya kwamba iko ndani ya cessez-le-feu, lakini Nyabibwe biko wanapigana. Wao wenyewe walisema ya kwamba wanatia bunduki kwanza chini ili kwamba waangalie mambo mengine jinsi itakavyoendeka, lakini kule ngambo za Nyabibwe na ngambo za Kalehe biko banafanya avance, biko banakamata ma village mbalimbali. Sasa shie tutabakia tu mu maongezi, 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 na hapa kabisa unakutana mambo iko inachafuka. Unasema nini kwa ajili ya hayo? Wewe niandikie kwenye message, uniambie Kolomboka nimesema hivi. Aha, na hapa samani kidogo itakuwa vizuri sana tena sana tukichangia neno, maana usema sime Kolomboka anakuima neno. Tutasoma message zenu wakati mtakapo kuzituandikia, tutazisoma kabisa, tutazipana tukizisoma kabisa, na itakuwa mzuri sana ndugu zangu ambao mmekuwa mkinifuata. Yaani mkutano huu ulianza tangu asubuhi mpaka saa 7 za mchana, na hivi tunangoja tusikie kama watatangaza tena mkutano siku gani, na hapa itakuwa vizuri sana kabisa. Yaani wakuu viongozi wote walikaa pale kujadili na kuangalia eske ni kitu gani kinachotokea. Wazalendo wanaendelea kujiandikisha kuwa wengi kabisa, wakijiandikisha katika hali ya kupigania nchi yao mahali pote, yani Fizi wanaendelea kuandika, ngambo za Uvira wanaendelea kuandika, Bukavu wanaendelea kuandika, Ngweshe ama ngambo za Tubimbi huko wanaendelea kuandika, Mwenga wanaendelea kuandika, na mahali pote ambapo wewe ambao unaitaka Kabisa kuandika inaendelea kuandikiwa kabisa, wale ambao wanataka kabisa na kujisikia kwamba ni sherti wapiganie nchi yao, hakuna vya kukimbia hapa kabisa, wanaendelea na kupigana na kujiandikisha ili kwamba wakuje kupigania nchi yao huko ngambo za Sud Kivu. Na ni mzuri sana kufanya sensibilisation kwa wakongomani wote ambao wanakuwa huko, ili kwamba mpate kuungana pamoja na jeshi la taifa pamoja na wazalendo mkipigania nchi. Ni kitu ya maana sana. Hapa mjini Goma sisi tunakuwa kama vile wafungwa na watumwa, maana hapa kabisa soko hakuna soko kabisa, ni watu wachache sana, na wao wamejiuliza mambo itakuwa namna gani. Dolari inakuwa chini zaidi sana, na unapoenda Langula dola, watu wengi wameomba kabisa, sababu ukitoka muji nje ya muji unakutana dolari iko yulu, lakini ukikuwa hapa kwenye muji wa Goma kabisa dolari wapi kabisa inaanguka, yaani unakutana ni kihombo mkubwa, watu wamelia njaa na wamelia shida na magumu. Wamoja wanaanza kujichana, wanaanza kukimbia katika nchi mbalimbali ili kwamba waangalie kama wanaweza pata maisha. Na hapa kabisa M23 inaangamiza watu kwa njaa hapa mjini Goma. Tuwe tumesema kila kitu chote ukweli. Yaani nikwambie kwamba njaa imetaka kuua watu hapa mjini Goma. Ukosefu wa pesa imeanza kuonekana katika hali za soko na kwenye mikono ya watu. Wale ambao ni wakambiste ama watafutaji wa dolari wanakuambia kwamba dolari imekuwa kabisa imekosekana, mafra kongole nayo inakosekana. Hatujue vitaendeka namna gani, vitakuwa namna gani, maana ville province azi tumikiane kabisa hapa, mambo iko matata. Barabara zote zimefungwa ambazo kabisa zimeingiza chakula ndani ya ville ya Goma, na hapa mambo inakuwa magumu. Taxe inakuwa mingi sana kwa ngambo za village kule ambapo kabisa M23 inakuwa ikifanyia doria zake, ni kusema Masisi, Rutshuru, kusudi balete chakula hapa, nakwambia ni shida moya ya ajabu, na taxe iko mrefu sana ya njia, watu wanalipa taksi mingi sana. Unaona, wakati sasa tafika hapa ni sheti apandishe chakula kwa bei kali, ili kwamba mambo ikuwe matata kabisa ha? Unaona kama nikuombea watu wa Goma kabisa, sisi tumeteseka hapa, tumeteseka. Acha niwaambie ukweli ya kwamba hakuna raha. Ile raha ambayo ulikuwa unasikia hakuna kabisa. Unajua waaskari wetu hata kama walikuwa wananyanyasa, lakini ni wetu kwanza. Yaani kuna mafasi ingine walikuwa wanaregeza kabisa, lakini hawa yani ni waaskari ambao haujue wametoka wapi, haujui ni mtoto wa nani, haujui ni wa wapi. Unaangalia sura unasema hii si ya kwetu. Yani unakutana mambo iko tu mambo tu, iko tu mambo. Yani nikwambie kama utumwa hapa umeanza, fimbo iko inalia bajamaa hapa, maana ya sana tena sana kabisa. Usipoenda kwa usafi wa nchi, yani unapigwa. Usipoenda kwenye mitingi yao unapigwa. Unaposema mbaya tu, yani umepata kabisa. Ukisikilikana na watu umesema vibaya unapata kabisa. Yani hapa hakuna kutikisika. Wakuu viongozi wa mataifa mwangalie sasa, hii njo violence, hii njo violence ambayo inaonekana hapa mjini Goma, na sherti mahakama ifanyike sababu wababa wanateseka hapa, kama vile Mama Suluhu wa Tanzania alivyosema, President wa Tanzania alivyosema ya kwamba violence iko mingi, yaani violence inaonekana kuwa nyingi sana katika muji wa Goma, na mukiangalilia hivi bitakuwa vitu kabambi tena vikubwa sana. Aha. Leo katika masaa za mchana hapa ngambo za Bukavu kumesikilikana masasi ya watu wasiojulikana, lakini wamoja wanasema ni waaskari wa FARDC, wengine wanasema ni watu wasiojulikana ambao wamepiga masasi ya hapa kwa essence ku Major Vangu, na hawa watu wameelekea ngambo za Nyangezi. Sasa tuna Tunajiwasilimisha sana kwa ngazi za sécurité na renseignement ANR, inabidi mjue hawa watu ni watu gani, lakini tunashukuru sana sababu tumewapigia wakuu viongozi wa hapo mjini Bukavu na wamebeba renfort mara, wamebeba intervention ya renseignement wanaibeba mara moja, ili kwamba wapate kujua hawa watu ni watu gani. Zaidi sana wa askari ambao wanatumikia katika ville ya Bukavu hawawezi enda mpaka waende kule ngambo za Nyangezi, hapana, sababu kila groupe ya kiaskari inakuwa na mahali pake inapokuwa ikiangalia. Ikishatambuka Bukavu inaenda ngambo za kule, ngambo za Mungomo, ngambo za Nyangezi, inakuwa ingine ingine groupe ile haiko groupe yetu ya kiaskari yetu ya Bukavu. Pale déjà batu inabidi munakuwa makini, na zaidi ya yote hapana kukimbia na hujaona wa watu ni watu gani. Ni lazima kabisa muangalie, muwe makini watu wa Bukavu. Na wengi wamenipigia wameniambia, tumeogopa, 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 inawezekana na sisi wametufikia. Hapana, hawajafika. Kuna force kabisa ya wazalendo ambao iko ngambo za Kalehe huko na inachunga doria vizuri sana bila kulia njaa wala bila kulia kitu fulani. Wale ambao askari ambao mko mnaona wanalia njaa, wanaenda na nyang'anya vitu ya batu, bale haiko maskari wa Kongo, wale ni wamwizi ambao kabisa wameendelea wakikula na kupora mali ya watu. Maana waaskari ambao wanajulikana wamekuwa wakipata chakula na wakipata madogo ambayo imefikia, kama vile waaskari wa wazalendo wamepata kitu kidogo kabisa, 20 dollars iko inabafikia mpaka kuvita, 20 dollars iko inabafikia mpaka kuvita. Maana ile 20 dollars balibapatia ni ya ration, donc par jour ile 20 dollars yabo iko ya ration ya personnel, donc ile ko ration personnel. Sasa kuko ration sasa ya wote ambao kabisa wako ndani ya vita na wako wanakula. Ile ni kweli kabisa. Wale ambao wako wanaibaiba wale si maaskari wetu, wale ni wachafuzi ambao wanakuja kuchafua muji ili kwamba walete panique katika muji wa Bukavu. Unasema nini? Na wei tupatie nawe maoni yako, ni kitu ya lazima. Ndugu zangu, mponde subscribe kabisa kwa wingi, ili kwamba tupate kutumika haraka sana, na hapa itakuwa ni kitu ya mzuri sana. Jana Sukhoi zetu zimepanda kabisa na kubomoa vichwa vya adui kabisa. Hapa Goma wamelia. Ih, acha nikwambie kama wamelia kiasi kikubwa, si wako hapa, wako hapa, mke muulize. Yaani jana wameleta mamaiti ya mingi sana hapa ku hôpital général, hôpital de référence ya général hapa, wameleta mamaiti ya mingi sana hapa mjini Goma, sikudanganyi. Uliza watu wa Goma watakwambia. Yaani waleta camion mbili za mweupe zinafunikiwa, mamaiti ziko ndani. Sasa niambie, morgue inajaa na courant hakuna hapa ku morgue, bitu iko matata, kureko kidogo sana. Alafu tunajiuliza mambo itakuwa namna gani hapa mjini Goma. Hopitali ya Ndosho ilisha yala, hôpital général inayala kule hopitali ya njo ya Ndosho ya CEPAC, eh? Hopitali ya CBK, office CBK Ndosho yote inayala. Hapa mimi nakwambia ni hatari ndugu zangu, ni kuomba tu, sababu miili ya watu imeoza, yaani waaskari wamekufa wengi, na imeonekana kabisa wa Croix Rouge wanaendelea kuzika waaskari wetu ambao waliofariki katika mapambano ya iliyopita hapa mjini Goma, na kwa sasa umewasilika waaskari karibu 3000 personnes ambao kabisa wameonekana vifo vya watu ambao wamefariki, si waskari tu, watu wote ambao wamefariki wamefikia sasa ku 3000 cadavres.
Unaona kama ni mengi sana, ni nyingi kabisa kama vile nawe unavyoona. Na hapa mjini Goma kabisa watu wanatembea, lakini boga ingali ndani ya watu. Watu wengi walikimbia mpaka hivi hawajarudi na hawatarudia kwa sasa, sababu manyumba mengi ingali imefungwa.